Jeshi la polisi mkoani Morogoro limeendelea na operesheni ya ukaguzi wa magari katika kituo kikuu cha mabasi yaendayo mikoani cha Msamvu, manispaa ya Morogoro. Operesheni hiyo imeongozwa na kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Morogoro, ACP Alex Mkama, ambapo amesema baada ya kufanya ukaguzi wamewazuia madereva 8 ambao leseni zao bado hazijakaguliwa, huku wakiahidi kuwa operesheni hiyo ni endelevu hadi kuhakikisha kipindi hiki chote cha sikukuu kinapita salama.
Ndugu wanahabari, jina naitwa Alex Mkama, kamishna msaidizi wa polisi, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro. Pamoja na mimi nimefuatana na kamati yangu, mimi ni mlezi wa kamati ya usalama wa mkoa wa Baraza la Usalama mkoa wa Morogoro. Kwa kipindi hiki tumekuwa na operation endelevu, lakini pia na operation za utoaji elimu kwa madereva pamoja na abiria kuhakikisha kwamba kipindi hiki tunakipitisha salama. Tunasimamia sheria za usalama barabarani, vyombo vyote vile ambavyo vinahusika na usalama wa binadamu kwenye barabara tumeungana kuhakikisha kwamba watu wanapita salama. Kwa hivyo kazi yetu kubwa ni kutoa elimu, lakini pia tunafanya ukaguzi wa magari na tunashukuru Mungu kwenye ukaguzi wetu tumefanikiwa kuwapata baadhi ya madereva ambao leseni zao zina changamoto na tunachukua hatua. Lakini tumewaelimisha abiria wapaze sauti pale ambapo wanaona kuna changamoto au wanaona madereva wao hawaendi vizuri, watoe taarifa kwa mapolisi ambao wako njiani au kupitia namba zetu za simu ambazo tumezitoa. Kwa hiyo kupitia vyombo hivi pia nitoe wito tu kwa wananchi kwamba naomba watoe ushirikiano kwa jeshi la polisi na vyombo vyote ambavyo vinasimamia usalama barabarani. Wanapoona changamoto yote ambayo imeelekea kuhatarisha usalama wa maisha yao au usalama wa watu wengine kwa barabara, watoe taarifa, na kwa sababu tupo basi tutachukua hatua na Mungu atawasaidia, wataweza kufika salama kwa kufuatana. Endelea. Lakini mpaka sasa hivi tuna madereva 8 ambao tumewazuia pale ndani. Hao wenyewe tatizo lao kubwa ni kwamba wakati ule wa uhakiki wa leseni zao hawakuweza kuja kuhakiki. Kwa hiyo tunachokifanya sasa, tunataka tuhakiki, tupate leseni zao, tufanye uhakiki ule wa lazima. Kama watakuwa na sifa, tutawaruhusu wataendelea na usafiri. Lile basi pale tumelizuia, dereva wake yule hajawahi kuhakiki, na yuko dereva mmoja kwenye lile basi. Kwa hiyo tumeshafanya utaratibu wa kuongea na mmiliki wa gari kusudi alete dereva mwingine wakati tunafanya taratibu za kumhakiki huyu dereva.